Nimewaambia sio mwepesi. Na jana nimewaambia hivi, akija wasije watu wawili, aje na bunduki zimejaa kabisa. Yaani nitakachowafanya kwa sababu mimi Trump najijua akili zangu zilivyo. Elewa? Yaani niwaambie kabisa, yani akija.
Ah, Trump shikilia kwanza. Subiri kwanza. Trump, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani unajua Nuruvazi anakuonea wewe wivu kwa sababu unajua wewe ni mrefu kuliko yeye. Alafu inavyoonekana Uhuru Uhuru alikupenda wewe kimapenzi kweli.
Mimi ni handsome, alafu mimi ni handsome. Mimi ni handsome. Yeah.
Ila ilibidi tu akaruke na Nuruvazi kwa sababu ni kama bosi wake alikuwa anatafuta jina. Lakini ukweli Uhuru, mimi nikiangalia hii game, roho ya Uhuru ipo kwa Trump.
Kabisa.
Mimi. Na kama kuna namna bwana Trump mtataka kutengeneza na Uhuru, mimi nitakusaidia. Mimi niko tayari kujitolea kusaidia.
Na Uhuru ananipenda. Ngoja nikwambie Kizumba, Uhuru ananipenda. Unajua wanaume warefu tuna sifa zetu. Wanaume warefu ya baba tuna sifa zetu. Hizi mashini mashini na nini. Unaelewa?
Eh,
Sasa Uhuru si kwamba nipendi.
eh.
Tulia dada basi. Dada tulia dada.
Sema hapa Nuruvazi ndo anaweka pazia, yaani yeye ndo anakubania wewe, anakufichia white.
Mbona wanaume warefu?
Angewaacha tu muendelee na mapenzi yenu.
Mbona wanaume warefu jamani?
Tuna sifa zetu. Sasa Uhuru ananipenda.
Usikute saizi, ukikuta saizi Trump uko zako Denmark, mtoto kasha kutumia madokumenti nini,
Mm. Na mwezi wa 12 nilikuwa niende.
sasa Nuruvazi anakubania anakubania white.
Nilikuwa niende mwezi wa kumi na mbili, mwezi wa 12. Uhuru nani Nuruvazi akamwambia usimtengenezee Trump passport.
Mm.
Unaona?
Sasa Trump, sikiliza, mimi nakupa ofa.
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo Kakizumba. Unajua Trump na Mtanzania walikuwa wametokea kupendwa na wanaharakati. Huyu Trump alikuwa amependwa na Uhuru, anatengenezewa makaratasi.
Sana useo ngase muno.
Mtanzania alikuwa anatengenezewa makaratasi na nani huyu sponsor. We tulia kiki kwanza, alikuwa anatengenezewa makaratasi na sponsor.
Eh.
Sasa zikafika hatua za mwisho, sponsor kwanza hata alikuwa ajui kwamba nani Mtanzania ameacha harakati. Siku amepanda kwenye live yake, anaambiwa jamani, yani jana ndo nilikuwa nataka nikaongee na mtu waje na Mtanzania wambebe kama parcel. Kwa hivyo yani yeye alikuwa ameshajua kwamba mume wake yani alikuwa anapambana kwamba yani amchukue Mtanzania we mume wake sasa, yani aende kakae naye huko Canada huko.
Sasa sasa mimi sponsor mimi mshikaji wangu, mimi naweza nikaongea na sponsor wa hiyo process iendelee tu, mbona sio tatizo? Yaani sponsor yeye aangalie tu moyo wake unapoenda, achane na mambo haya ya harakati na nini.
Ila tuachane masiara.
Yaani mfano Trump, subiri kwanza, Trump shikilia hapo.
Msikia dada?
Eh,
Mfano Uhuru, dada, subiri kwanza,
Zigo.
na ni Mtanzania alikuwa anatakiwa asafirishwe kama parcel.
subiri kwanza,
Alikuwa anatakiwa asafirishwe kama parcel.
sikilizeni kwanza. Yaani Uhuru, umesikia Lucky Dube, umesikia Trump? Mfano Uhuru akisema anaendelea na process, mimi hapa Kizumba, Papa Kizumba, mimi nakulipia passport. Take a note.
Na sikiza Kizumba. Kizumba.
Passport yako wewe, yani Uhuru akisema tu kwamba Trump tuendelee na programu zetu kama kawaida, mimi hapa nakulipia passport.
Kizumba, Uhuru alikuwa ananipenda bana. Yule dada, ah, my God. Oh my God. Yule dada alikuwa ananipenda ninakwambia. Unaona? Yaani Uhuru alikuwa anani Unajua mimi ni bonge la najikubali. Yaani Uhuru alikuwa ananipenda, mimi nakwambia. Yaani Uhuru, yaani kwanza akinikuta kwenye live niko na wanawake, yani wanawake wamepanda panda kwenye live zangu pale. Vita. Wewe yule mkoje naye? Yule nini nini? Hey, hey, unaona?
Eh.
Vita vinaanzia hapo. Na ana wivu mno, ule dada ana wivu. Ule anaweza jua haki ya Mungu. Ule ana wivu na anaweza ua mtu yule, ana wivu sana. Na ananipenda hadi saizi. Sema Nuruvazi alimchanganya. Nuruvazi alimchanganya akamwambia achana Trump ni maskini. Trump unapeleka naye wapi? We, maskini. Nikashangaa. Wakasema juzi Uhuru ameenda amekaa train. Ameenda Ujerumani kuliwa. Niliumia sana na nina maumivu mpaka sasa nina maumivu kwa kweli. Sababu ise nauma kwamba Nuruvazi amenitangulia na mi chatu na ni maumivu makali sana.
Inaumiza sana. Ila mimi naamini kitu kimoja, kwa sababu nyinyi mna mapenzi ya kweli na mnapendana, tuache harakati.
Ameshaliwa bana.
Ah, kuliwa sio kitu cha ajabu.
Ameshaliwa.
Kana wewe Uhuru umekutabika bwana. Ah, achana na hizo maneno, mapenzi yako hivyo, wanawake wote ndo wako hivyo hivyo.
Wewe Kakizumba, wewe unachezea kuchapiwa, alafu unajua ni bora.
Yaani wewe wewe ndio ndio.
Ndio maana nakwambia hivi, mtu anaye bora mtu yani usimjue mtu anayechiti na mtu wako.
Mm.
Inauma.
Mimi bwana hapo mimi namtetea Uhuru.
Inauma sana.
Uhuru hajachiti. Uhuru alikuwa katika uwezo.
Kama alikuwa na upwiru, ambao nani huyu nani Tom angeumaliza, Nuruvazi alikohoa. So unasikia Nuruvazi alitoka hapo mpaka akaenda kuumwa dudu. Ina maana alisakamia.
Muongo bwana Nuruvazi bwana, muongo bwana, huyo kapata hiyo ugonjwa wake kwa Uhuru bwana.
Hajaumwa chochote Nuruvazi, hizo ni story. Hajaumwa chochote Nuruvazi.
Hajaumwa chochote bwana. Uhuru yule mtoto kasimama
Na ngoja
Anaambia aliumwa dudu.
mstari ya kiume.
niwaambie, na Nuruvazi ajui kutombana, Uhuru hajaelewa show na mute.
Alafu kitu kingine nataka nikwambie, Uhuru yuko vizuri. Yaani Uhuru hii shida ndogo ndogo dola 200, 300, 400, 500 sio shida zake. Sio shida zake.
Unajua niambie kitu moja. Hivi unajua yule Kizumba.
Ndio maana wale wenzake wanamuonea wivu.
Hivi unajua ule dada ni mrembo. Unajua ule dada ni mrembo Kizumba. Ule dada ni mrembo kweli. Unajua dada ni mrembo mno.
Uhuru yani anaonekana kama modo fulani, yani ana umodo modo fulani, yani mwembamba fulani.
Ule dada ni Uhuru ni mrembo.
Kwa urembo Kizumba, kwa urembo mnatudanganya. Kwa urembo sio mrembo.
Sasa sisi tunaangalia mamodo.
Kakomaa, kakomaa sana, kakomaa
Kwa urembo
Kieni.
sana.
Sio hapana.
ngoja tuongee ukweli,
Kakomaa sana, kakomaa sana.
Kizumba shemeji yangu.
ukweli tunaambiana.
Kizumba shemeji yangu.
Jamani.
Ukweli
Kwa nini unamsifia Uhuru?
Hamna cha mrembo, hamna cha
Ngoja niwaambieni kitu.
Mimi nawakatalia.
Kwa unamsifia Uhuru?
Sisi wanaume tunajua, sikiliza.
Hapana. Hapana, mimi na mute. Kwa urembo sio mrembo.
Hakuna.
Kwa urembo sio mrembo.
Sio kweli Kizumba.
Yule pale, ngoja tuongee ukweli, sio tunaoneana wivu. Kwa urembo sio mrembo. Yule pale kinachombeba ni hela na ufadhili wake. Kaifadhili sana channel ya Mo 29, hakuna asiyejua, labda kama mlikuwa mjui.
Basi.
Sikiliza. Boke, Uhuru modo fulani, modo bodi, yani
Na kaelewa sana urembo sio mrembo. Urembo tutabishana hadi asubuhi.
Ndio maana
ana kabodi fulani
Hana urembo wowote.
wanasema ana kibabu chenye ana kibabu.
Hana urembo wowote.
Bwana Uhuru mzuri bwana.
Kama umodo ndo
Ana sura kama mfuko wa uzazi.
Sikiliza.
urembo, basi mamodo wote Tanzania warembo.
Sikilizeni, msimuongee.
Kama umodo urembo.
Ni mrembo.
Msimuongee Kizumba. Sikiliza, msimuongee Kizumba vibaya.
Urembo hana. Kwenye urembo tutabishana, nitawasha maiki.
Msikilizeni.
Urembo hana.
Sikiliza.
Bwana mbaya.
Urembo hana.
Sikiliza.
Ana sura kama mfuko wa uzazi.
Ubaya huo ana. Mimi nakataa.
Urembo hana wala nini.
Bwana mbaya.
Yaani yule sio mzuri kabisa.
Nakataa. Uhuru ni mzuri.
Mbaya.
Uhuru ni modo.
Mbaya. Sura yake kama ya kwangu tu, kama nyati. Hana. Tena mwenyewe mzuri.
Sura ya baba, sura ya baba, sura ya
Tena bora mimi nina
Sikiliza.
baba, sura ya baba, sura ya baba.
kasura cha kitoto.
Boke, sikiliza. Boke, sikiliza.
Yule ni mzee. Yaani yule pale anazeeka vibaya.
Watu wa zamani.
Mkimaliza niacheni na mimi niongee.
Yule ana sura za watu wa zamani. Bora
Makomaa
Yaani
umenisaidia shoga yangu.
kosei.
okay, ni
Mkimaliza
Ana sura za watu wa
kama vile waseme yale
niacheni na mimi niongee.
zamani.
mashavu, ni kama vile waseme yale
Mkimaliza na mimi niache niongee. Mmemaliza?
Lisa, ni kama vile sasa hivi waanze kusifia yale mashavu ya One Love, yale mashavu kama vile ana nani?
Dada,
Anaumwa nani ya maziwa.
dada subiri. Nataka niseme hivi, uzuri wa mwanamke sio sura, watu wanapata tabia. Yaani Uhuru ana kimodo fulani, yani ana kibodi fulani. Yaani Uhuru mwanangu akipiga ile, umeelewa?
Mwanaume ndio hasifiwi kwa sura, wewe Kizumba, mwanaume ndio hasifiwi kwa sura.
Uhuru ni mrembo jamani,
Sisi ndo toka hapa.
Mbona mnafiki hivyo
sikilizeni. Ngoja niwaambie kitu moja.
Mwanamke
Kizumba bwana cha Uhuru.
Sikiliza.
Uhuru chombo ya kama ngoja, kama Uhuru mbaya, mbona Nuruvazi anahangaika naye?
Sikiliza. Sikiliza niwaambie kitu moja. Sikiliza. Sikiliza. Mimi Trump ndio najua urembo wa Uhuru.
Nuruvazi tunasikia kazi yake ni kuomba pesa, tunasikia hata kipindi alikuwa kwa Redina alikuwa anahongwa pesa, Redina ashaga sema.
Uhuru ni sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Sikilizeni jamani. Sikilizeni niwaambie kitu moja. Dakika moja, mnipe dakika moja na msiongee. Yule dada ya Mungu kimpigia video call. Yule dada
Trump mwenyewe alikuwa anaongwa Trump.
kale kadada ni karembo jamani. Mashallah, alhamdulillah, takbir. Yule dada ni yani yule huyu ni mrembo naongea.
Mimi niko sambamba na Tramu.
Eh?
Mimi niko sambamba na Tramu.
Yule dada ni mrembo. Sikiliza basi. Kwa wanaharakati wote, kwa wanaharakati yule dada ni msomi. Very learned, very msomi. Yule binti ni msomi.
Very intelligent. Mzuri kabisa.
Very, very, Kizumba umeongea.
Yeah.
Kizumba
Very
Intelligence hiyo
umeongea.
intelligent.
sawa, tunakubali hiyo, tunakubali hiyo, tunakubali.
Kizumba umeongea. Kizumba umeongea.
Yaani subiri nikwambie dada, subiri. Yaani unaona wale wanaharakati wote hakuna anayeweza kufika intelligence ya Uhuru.
Kabisa.
Yuko smart.
Kabisa.
Na ndio maana wale wanamuonea wivu.
Yes.
Huo wivu unaanza kwa sababu kwanza yule demu hela anayo, umenielewa?
Yes. Ehe.
Mzuri, alafu ni intelligent. Kwa hiyo wale wengine unakuta ni mabumunda.
Yes.
Ndio maana wanaanza kumind.
Yes.
Ndio ile visa mara wameungana, wanamtukana, wanafanyaje?
Wanamuonea wivu.
Ni wivu tu.
Ndio maana
Hamna
Wanamuonea.
Nuruvazi amebakia pale, ndio maana Nuruvazi amebakia pale kwamba atapata chochote kitu.
Ndio maana Nuruvazi anapambana ili amchomoe yule demu kwa Trump, kwa sababu ameona Trump amepata kitu kilicho bora, na yule mtoto amemkubali Trump jinsi alivyo na mazingira yake, yani amemzimikia kia, amemfia fia.
Yes.
Yaani Kizumba brother, unaweza ua mtu.
Mtoto
Kizumba unaweza ua mtu na pressure Kizumba.
Oya.
Unajua unaongea mpaka nasikia.
Jamani, hebu mimi nitafutieni namba ya Uhuru kwanza nimpigie kwanza niwarekebishie penzi lao yeye na Trump liendelee. Aachane na haya mambo na watu wengine hapa.
Ule dada ni mzuri. Ule dada, ule Uhuru. Ngoja nikwambie kitu moja.
Atupatie nani?
Sikiliza.
Mimi nitamtafuta Uhuru.
Ule dada mimi ni ukweli.
Kiukweli nitamtafuta Uhuru.
Alafu dada ni mvumilivu. Ule dada alinipenda.
Mimi nitamtafuta Uhuru na nitajaribu mimi kiukweli, umesikia Trump? Mimi nasimama na Uhuru. Mimi namtetea Uhuru kwa 150%. Kwamba kama kuna hoja yoyote wale walikuwa wanasema yale maneno yote walikuwa wanazungumzia kuhusu Uhuru, waje wayathibitishe. Waseme yale maneno Uhuru walikuwa wanafanya waje wayathibitishe, kwa sababu mimi naamini Uhuru yuko smart. Ndio, kama kuna vitu Uhuru amevikosea ni kweli kama binadamu, lakini tuhuma zilikuwa ni nyingi. Waje
Alafu wanamwonea wivu. Ule dada hapo anapendwa.
wanamuonea ni wivu. Sisi tunajua bwana maneno bwana, wanaharakati wana wivu sana.
Kanaongea vizuri.
Sasa wewe kama Saudi Arabia anahangaika kumlipia kodi mtoto kumlipia ada mtoto wa Nuruvazi, alafu yeye hajagongwa akaenda kugongwa Uhuru.
Kwani Saudia anamtaka Nuruvazi?
Kwa nini Saudi Arabia si Uhuru? Eh?
Ai, waja ya Saudia.
Eh.
Saudia kwa Nuruvazi. Saudia anamtaka Nuruvazi kwa lazima.
Ah, ndio maana siku ile alikuwa anamtukana, ndio maana siku alikuwa anamtukana sana, yani anamwambia shut up.
Ndio.
Sijui nini nini. Na mama, unajua mkiwa wapenzi lazima kuna namna ambavyo mnaweza mkavukiana mipaka.
Yaani ngoja nikwambie. Umeona Machozi ule pale, Machozi alikuwa anajua penzi la Nuruvazi na Uhuru kisirisiri, kwa sababu Uhuru alikuwa mshikaji wake Machozi, wako kwenye live moja.
Acha nikupe siri, Kizumba hujui, Kizumba tulia basi. Acha nikupe mimi siri huyu.
Haya, niambie.
Tulia. Tulia. Machozi ni bubu. Yaani Machozi yeye kwenye live ni bubu. Lakini kule Discord anaongea na Nuruvazi na ni mpenzi wa Nuruvazi. Vita vilianzia hivi, vita vilianza. Uhuru na Machozi. Machozi alikuwa moderator wa Nuruvazi.
Ndio.
Uhuru akipanda kwenye live, Nuruvazi akimweka karibu yake pale, kama venye niko karibu na dada hapa. Machozi anamshusha. Tuko naelewa. Machozi wakaanza kugombana. Uhuru akaniambia kwamba jamani, bibi wangu, mpenzi wangu, kwa nini Machozi ananishusha kwenye live? Nikamwambia anakushusha, tule tumuonyeshe. Uhuru nikamwambia mwambie Nuruvazi ukweli, wewe na Nuruvazi mnatongozana kweli? Uhuru akakataa kwamba Nuruvazi ndiye anamtongoza kwa lazima. Unaona? Huu ndio ukweli. Na hizi kataa. Uhuru akaniambia Nuruvazi ananitongoza kwa lazima. Na mimi bibi wangu wa Kikuria napenda wanaume wa Kikuria. Na Nuruvazi anapenda Wakuria mno. Si unaelewa? Yaani Nuruvazi nani Uhuru anapenda Wakuria mno. Na mimi nakupenda Trump wewe, mimi I love you so much. Karo na maisha yote ambayo unapitia. Na ndio maana Uhuru alinivumilia kwenye changamoto zote, kudharalishwa ako na mimi. Kifo cha mtoto wangu yupo na mimi. Yaani mpaka kamzidi mke wangu mimi niliyemuoa. Yaani alisimama na mimi. Amkumbuki.
Kifo cha mtoto wako.
Alisimama naye mpaka nani?
Sema mbaya.
Alisimama naye mwanzo mwisho.
Yaani sisi hatuongelei kusimama na wewe, ni kabaya kale, sio kazuri. Ni kabaya.
Acha bana, acha. Mimi huyu nampa heshima yake tu.
Kabaya, kale ni kabaya, kale iwe mura kale ni kabaya, kale kama mwanamke ni
Na mimi nataka tu abadilike masikio. Yule dada tu abadilike.
Kwanza Trump angempeleka Uhuru kwao, wangemuuliza hivi, sasa huyu hapa itachukua muda gani kumlisha mpaka apate nyama?
kama sura mbaya.
Eh?
Sio nya, hatupendi bwana wanawake wembamba.
Mwanamke hana nyama. Eh?
Mara wanawake wembamba wapi na wapi bwana we.
Hana nyama. Trump anajua, yani Wakuria akipelekwa Ukuriani lazima anaulizwa huyu atachukua muda gani kupata nyama?
Tuende kwenye ukweli, tuende kwenye uhalisia. Kizumba, yule dada na vita, sikiliza. Mwanamke ni tabia, mwanamke tabia.
Nyama, mwanamke nyama.
Mwanamke ni tabia. Sasa urembo wako na mwanamke ni tabia.
Mwanamke nyama, mwanamke nyama, nyama
Nyama pia zina raha
Mwanamke tabia.
nyama
yake.
Haya tena urembo
zinatikisika.
Nyama zina raha
wenu.
Ambao hatuna nyama
yake.
Mwanamke
Nyama zina raha
nyama.
tabia.
yake. Nyama zina raha yake. Wewe ni mwembamba unatakiwa na mwanamke ana nyama.
Jamani, jamani.
Eh? Wewe usikii Luluvazi alikuja kusema,
Wewe mwanamke kakomaa kama miogo ya kiangazi.
Luluvazi mwenyewe alisema kwamba alipovua nguo akamshikilia alikuwa amekauka sana, amekauka sana kama Rose Migiro.
Mwanamke ni tabia. Sikiliza nimalize. Asante kakangu Forever. Tulia dada, dada. Tulia. Mwanamke, sikiza ndio kimoja. Na nitamani sana.
Mwanamke amekomaa kama miogo ya kiangazi.
Enye, mama na mute.
Mwanamke nyama, nyama, nyama.
Kwa hivyo mmeanza.
Nyama.
Mmeanza. Kwa sababu sasa dada basi.
Nyama, Trump unatakiwa na mwanamke mwenye nyama.
Sikiza dada, tuwa tunamwongea Uhuru. Ule dada ni mvumilivu. Hebu maji mimi nimsingizia mwanangu kafa na Uhuru akanisaidia na bado hakuniacha na vita vikaanza. Vita vikaanza. Nuruvazi akapanda kwenye level ya Uhuru. Akaanza kunitukana. Uhuru akashindwa kuvumilia. Hebu sikilize ule dada alivyo. Uhuru akashindwa kuvumilia. Uhuru akazima, nikaona tukana kwenye comment. Uhuru akazima comment. Mnakumbuka mliokuwepo. Uhuru akazima comment. Nuruvazi akamwambia Uhuru, fungua comment. Uhuru akakataa. Uhuru akasema mna, yani akakataa kabisa. Nuruvazi akashikwa na kichaa. Wewe nini na nini? Tukafungua live yetu, tukafungua live yetu. Wakaenda kufungua live yao. Uhuru mamangu nakupenda sana. Mungu akulinde mama Urini. Mungu akutunze na natamani sana ubadilike. Ukweli. Nakwambia ukweli. Unajua kuna mwanamke unakuwa naye. Na yule dada alikuwa tayari alikuwa amenikubali kwa changamoto zote, kwa uongo wote na nini nini na Trump sijui tapeli wananitukana sijui nini. Uhuru ananiita ananiambia, "I love you baby. You are the only one."
Maskini.
Maskini, umepoteza dhahabu.
Ah, nimepoteza dhahabu kweli.
Na ndio maana sisi tulimwambia hivi, ndio basi tulimwambia hivi akija kwako, yani asijali.
Nimepoteza dhahabu.
Sisi kama mawifi tungejitahidi kumtengenezea lishe. Lishe kwetu sisi tusingekosa lishe.
Mbona mwili wake unahusu?
Uji uji apate mwili.
Mimi nilikuwa nampenda ama ni hii? Mwili wake unahusu nini? Achana uhuru wangu. Mwacheni uhuru wangu.
Wewe hata mwenyewe unajua sheria, wewe mwenyewe unajua sheria zetu ndugu yangu. Ukileta hizo nyama hazijakaa vizuri, tunajitahidi tumlishe.
Uji wa mtama lazima angepikiwa uji wa mtama ule, apewe kichuri.
Lazima tumtengenezee lishe. Lishe kichuli yale nyama kidogo ashibe.
Uji wa mtama kichuri.
Masupusupu nini?
Ndio.
Wewe, yani wewe umemwembamba ne wewe, nyama lazima ziwepo.
Ah, ila Uhuru bana.
Ndio.
Ah, yule dada.
Hata asipokuwa na tako, hata asipokuwa na tako, lakini awe na nyama ambazo sio unashikwa unamkumbatia mtu unamkumbatia mikono inazimia huko.
Unashika mifupa.
Ule dada unajua anaisusa.
Na ndio maana Ruvaza alisema kwamba eti amekutana na mifupa.
Hivi nyie mnayoongea ni kweli?
Ila mimi naomba kitu moja.
Nuruvazi aliongea hivyo?
Aliongea.
Si walikuwa wanaongea kwenye live, si ni aliongea. Basi tulikuwepo live ilikuwa inarekodiwa jamani.
Ah, mimi mbona naona ni kama comedy. Nuruvazi si ni mtu wa Mungu yule pale, hawezi tukana mwanamke ama? Ama nasahau mimi.
Ah,
Emi na Jeje walimfungulia live siku nzima wanachamba. Huyu hapa Trump alikuwepo anasikiliza, muulize kama hajaambiwa. Nuruvazi alilalamika kwamba dudu inauma na ameenda Emi amevua nguo na ni huyo Uhuru amevua nguo ni
na Amy
Jamani, Spika wa Bunge karibu, karibu jahazi.
mifupa tupu tupu.
Mambo vipi jamani, mko poa?
Tuko poa.
Tuko poa, leo ni Ijumaa.
poa kabisa. Iko hapo karibu sana bana.
Trump
Leo ni Ijumaa ya jaba.
Eh.
Ijumaa ya jaba leo.
ya jaba eh? Trump
Oh.
Naam kaka spika wa bunge.
Kwema ndugu yangu.
Ah, kwema kabisa kakangu mkubwa. Niambie kakangu naendeleaje?
Ya, umeamua mpaka umfungulie live Nuru.
Yes.
Nuru ana mambo mengi ule. Nuru ana mambo mengi. Mimi unajua nilitoa
Sasa Nuru mbona Nuru nilimuuliza anasema, Nuru nilimuuliza anakataa. Anasema yeye hajawahi kufanya hivi.
sasa litakubali lile haliwezi kubali brother. Yaani mwizi akubali.
Hivi lakini Spika Bunge unamtetea Nuru kweli?
Lile limelitoa.
Ngoja nikwambie tu, unajua juzi kati walisema wakipata nchi mimi na wewe wanaturudisha Tanzania, mimi wewe
Acha uongo Dayoni.
Wanaturudisha Tanzania watuchape viboko CCM Kirumba. Wewe unasema nini wewe?
Eti mimi na wewe anaturudisha.
Mimi wewe PCK tunarudishwa Bongo tukapigwe tukachapwe viboko mbele ya kadamnasi ya watu.
Eh.
Kwani live ya nani ulikuwa unaongea hivi?
Live yao. Na leo anafanya maombi ya kutuombea kifo.
Na bado unasikia spika wa bunge, spika wa bunge.
Wewe kwani hujui?
Eh.
Uone bado amenitoa mwanamke na
Kweli Dayoni unaombea maombi ya kuombea kifo?
uone bado amenitoa
Kwani leo mjasikia live, jana mjasikia live yao wakifanya maombi?
Dayoni.
Ya, wanaombea maombi.
wanamwombea rais kwamba awe na stroke, afe na stroke.
Rais awe na stroke afe, sisi tunaomtetea pia tufe. Hey.
Sasa kwa mwendo huu kweli, kwa mwendo huu kweli ndio hichi kitu anachokitaka. Maanake sasa hapa mbona kama wametoka kwenye wanaharakati wameanza kuwa wachawi.
Eh. Na mimi wameniombea kwamba unasikia speaker,
Kwani wale wanakuwa wanaharakati sasa
Eh,
wameniambia kwamba nikienda kutana mwanamke nife nipate gono ama nife na ukimwi. Yaani hiyo tu ya kwanza. Hayo ndio maombi.
Kwanza kaka Eli walisema hivi siku ile umempandisha Nuruvazi, yani wanamkataa Nuruvazi.
ya warudie wao. Eh.
Nuruvazi asiwahi kupanda kwenye live yako tena.
kwenye live yako tena ya.
Ah, kwa hiyo walimind Nuru alivyopanda huku kwangu.
Walimaindi siku ile.
Yeah.
Eh,
Alafu
Walimaindi.
Mimi nilimleta Nuru tumuulize maswali.
unajua siku umempandisha. Unajua siku
Jamani, wote mnajuaga live yangu mimi mpaka maadui zangu nawapandishaga pale.
umeona
Wanaonitukanaga nawapandishaga pale. Kila mtu mimi nampandishaga pale. Kwa sababu mimi napokuja kwenye live huwa sinaga ile kwamba okay, huyu hapa alinifanya hivi.
mimi hapa ndo unanikataaga.
Huwa napenda tu kujua napenda kubadilishana mawazo na watu. Sawa, watu walimuuliza maswali na hiyo siku mlikuwepo kwenye hiyo live. Watu walikuwa wanamuuliza maswali, kwa nini Nuru ulifanya hivi? Na unakumbuka hata pia ulikuwepo. Tukawa tunamuuliza maswali because tulitaka kujua lengo lake ni nini, nini kinachomfanya afanye anachokifanya, what is the end game ya kile anachokifanya.
Yeah.
Unaona, na akajibu maswali vizuri, hata kama sometimes ya mengine alikuwa anamkwaza, lakini baada ya pale na akanitumia kabisa message akaniambia kaka, nashukuru nimekuja kwenye live yako. Sasa ndio nakuja kusikia maneno baada ya kupanda kwenye live yake kwamba walikuwa wananisema huyo Sama huyo tena huyo Sama huyo yule kibabu yule.
Walimshambulia, walimshambulia.
Sama alimsema akasema kwamba anavyokuja kwenye live yako anakuletea watu, watu wanakuja kubadilika huko kwako, watu wanakuja kubadilisha mawazo, anawaletea watu, anakuletea followers.
Ndio alikuwa anasema hivyo Sama.
Okay.
Followers mimi mbona ninao tangu zamani jamani? Kwani mimi kwenye mitandao nimekuja jana Dayoni?
Ngoja nikusaidie kitu kimoja Eli, eh? Eli, kitu kimoja unafaa kujua kuhusu wanaharakati kwa sababu mimi nilikuwa kule na waelewa.
Ndio.
Wanaharakati ni watu ambao wanalilia freedom of speech lakini wao wenyewe hawaiparticipate, hawaifanyi.
By the way.
Right? Sijui na mimi maoni yameanza kunipata. Wanaharakati ni watu ambao
Tena Dayoni wewe unayaoga, Dayoni wewe unayaoga kila siku.
Maombi, maombi yameanza kazi, maombi yameanza kazi, maombi yameanza.
okay, wanaharakati ni watu ambao, ngoja kwanza nani la Kidube, wanaharakati Eli ni watu ambao ukiwa challenge watakutukana.
Mimi
Umeona eh?
Ndio.
Mfano, mimi nilimchallenge Mange Instagram kidogo tu, wewe dada alienda kutoka povu Twitter. Sasa sikumjibu ngodo.
Si ndio ile nikakutagi kule.
Ah, mimi sikogo Twitter.
Nilichukua Twitter nikakutagi kwenye nani, kwenye media yangu kule diaspora. Si uliona ulicomment pale.
Ah, kumbe ni wewe. Ile account ni wewe kumbe.
Diaspora si ya kwangu, umesahau tumekuwa tumefanya interview mara ngapi? Si mara kibao umekuja hapa Toronto.
Ah, basi mimi nikawa najua ni mbea mbea tu kwenye harakati, ndio maana nikaipuuza. Mimi siku yani
Hapana, mimi nilikutagi nikwambia wewe na shoga yako anakutuka amesema haya huku njoo uone, nikakutagi.
umeona eh?
sasa
Yaani wale wanaharakati vitu unavyofanya we Eli hawawezi vielewa, na kwao wataona ni kama unajaribu kuwa recruit waje upande huu, umeona eh?
Ah, kwa wao ndio wanavyowaza.
Sasa Nurubazi alipotoka kwenye ile live siku hiyo hiyo wakapandisha live yao. Walipopandisha live yao wakampiga marufuku asipande kwako wala asizoeane na wewe, kwa sababu anapokuja kupanda kwako anakutana na watu ambao wanatetea serikali, watawafanya watu ambao wanamfollow Nurubazi wabadilishe mawazo. Na hapo hapo Sama akasema kwamba wakikomboa nchi wanichukue mimi, wakuchukue wewe, wamchukue PCK, wachukue wana diaspora wote, Lady Na wote tunaoitetea serikali kwa sasa hivi, turudishwe Tanzania, tupelekwe CCM Kirumba, tukachapwe viboko kwenye halaiki. Habari ndio hiyo. Sasa we jiandae, siku akikomboa nchi utablow.
Siku gani hiyo?
Ah, Dayo,
Na sasa hiyo siku haiwezi fika, labda tutakuwa na miaka 70 sijui 80 huko.
Dayo,
Kwa mentality walizonazo, kwa mentality zile walizonazo, kwa akili kama hili walionayo, wale hawafai hata kukomboa kikoba, hawawezi, hawafai.
Dayo.
Yaani hawafai hata kukomboa ile ya mrejesho, wale hawawezi. Hawafai hata kukomboa nyumba iliyochukuliwa na benki, wale hawana hadhi hiyo, hawawezi chochote, kwa sababu wale pale ni maadui wa nchi, na hayo maombi yao waliotuombea sisi yawarudie wao, yawarudie wao wenyewe. Hivi Dayoni, unajua kabisa kinachoendelea hapa sasa hivi, hizi nchi haziaminiki.
Nao
Ikitokea wamerudishwa itakuwa
hapo sasa, hapo Eli, I wish ningekuwa mimi ndo moderator ningekupigia makofi.
Yaani
hivi hizi nchi Dayoni, unajua watu wanarudishwa sasa hivi na it doesn't matter una uraia mara na nini, ukizingua kidogo tu huyo
Hivi unajua Kwenu.
Eri, Eri, Eri.
kwenu. Mwezi uliopita hapa watu 65,000 pasipoti zao zimekuwa revoked, wanaambiwa peleke vithibitisho vya cheti cha kuzaliwa original. You understand? Marekani, angalia watu wanavyoishi kama digidigi. Anytime mtu Mwalimu Julius Nyerere inakuhusu pale. You understand? Sasa hao ambao wanatuombea sisi mabaya, yani nakwambia Dayoni, ipo siku utakuja kushangaa. And I feel bad for those people. I feel bad for the, but mara ya kwanza nilikuwa najaribu kuangalia, okay, wanaharakati maybe wana nia nzuri, ngoja niwasikilize hoja zao, lakini kaja kusikia upuuzi mtupu, mambo wanayoyaongea hayana maana, wamejaa chuki, chuki ambayo haina malengo, wamejaa chuki ambayo haina inapoelekea. Alafu sasa wapo katika dunia yao wao wenyewe, wanajidanganya mule mule, wanajipooza, wanajitapikia, wanakula matapishi yao, yani mule mule, they are living in a delusion. They are living in a delusion. Sasa baada ya kuleta maoni kwamba jamani, tunapendekeza serikali mfanyeni hivi na hivi na hivi, jamani, tunapendekeza hivi hivi, serikali haitaki nguvu. Serikali huwezi ukailetea nguvu, ukailetea ujuaji, ukailetea sijui nini. Sijawahi kuona mimi nani serikali inapinduliwa TikTok hapa, hata siku moja sijawahi. Haya, tarehe 8 si kesho kutwa hapa tunasubiri.
Ah, hivi hivi kabisa kuna mtu anafikiria kuna kitu inatokea tarehe 8.
Tarehe 8 hamna kitu. Eli, ngoja nikushike kauli.
Wamesema wanaenda na upepo wa Simba Day.
Naomba nikushike kauli mara moja.
Wamesema wanaenda na upepo wa Simba Day. Simba Day ndio itakayotumika kufanya vurugu.
Dada
Yaani wale ndio maana watavunjwa sana miguu wale pale.
Eli, naomba nikushike kauli mara moja, nikushike bega.
Ndiyo Kizumba.
Ile siku ambayo Nuruvazi alipanda mimi nilikuja, nilituma sana request. Yaani nilituma sana kwa sababu katika watu ambao nina hamu ya kuongea nao ni Nuruvazi.
Ndio.
Na sijawahi kubahatika kupata nafasi ya kuongea naye. Yaani nilituma sana request lakini nafikiri haukunijua kwenye akaunti. Kuna akaunti nyingine unanijua. Napigaga
Itakuwa watu tunajua sasa hivi watu wanatumia akaunti nyingi.
Kuna akaunti nyingine tunapiga sana story, tunapandaga sana hata kwenye habari zile za kutaka kumuoa Mbuta Nanga tulikuwepo pamoja. Ila kama umenijua usitaje hilo jina la hiyo akaunti, sawa?
Ndio.
Achana naye. Lakini siku ile nilipanda sana kutaka kuongea na Nuruvazi. Na ingekuwa ni platform nzuri sana kwa kipindi kile kwa sababu tungeweka understanding. Nuruvazi anaonekana kama ndio ring leader wa harakati.
Exactly.
Kwa hiyo tukiwa tunamuuliza vitu ambavyo vinalifaa na hizo harakati zake, wanaharakati wenzie wangepata picha halisi. Na ndio maana umeona Sama hawakupenda kwa sababu wanajua Nuruvazi hana uwezo wa kuongea, hana hoja.
Exactly. Sama mimi na Sama tupatani tangu mwaka 2024.
Sama ni rafiki yake, anakaa karibu na mbunge Kibajaji. Kwa hiyo Sama tukimtaka muda wowote, yani nyumba hii na hii, yani milango inaangaliana. Kwa hiyo Kibajaji ni swala tu la jioni.
Mimi Sama namtamani aje kwenye live yangu hata kama simpendi, lakini aje kwenye live yangu tukae on a professional level, tuulizane maswali. Sasa wao kusema kwamba fulani usipande kwenye live ya yule kwa sababu yule anasupport upande ule, huo ni utoto.
Sama hawezi. Sama, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja, David. Heri, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Huo ni utoto.
David, ngoja nikwambie kitu.
Yaani yule baba hadi mimi mwenyewe namchukia sana yule baba, simpendi.
Sama yupi? Samanini, mnamwongelea Sama yupi?
Wanaharakati
Sio baba, ni kibabu
Sama sama huyu
Mnamwongelea Sama yupi?
wote.
kibabu mwenye pua kaa nani? Ana pua
kama
Mnamwongelea Sama
kubwa kaa.
filimbi.
Sama hawezi kufanya mijadala, hana nguvu ya kufanya mjadala Sama.
Umesikia? Yaani hapa sisi tushawaalika na huu uwanja uko free, open free.
Hao watu wote washaalikwa na wameshindwa kuja.
Yani Nuruvazi hatukubaliani mawazo, lakini naheshimu uthubutu wake kwamba okay, naweza nikaenda nikakata na wale watu ambao napingana nao nikajadiliana nao.
Hapa
Kwa hilo namheshimu kwa hilo. Lakini sasa hawa wengine hawa wakina Sama, kuna nani wengine wale ambao wamejaa chuki moyoni mwao. Wale wengine nani, wapo wengi kikundi chao wanajua matusi tu, ni wanatukana wale, utafikiri hawajawahi kunyonya kama walivyozaliwa. Yani wanatukana hatari, hawana heshima, hawana adabu,
Na Saudi Arabia.
hao wote hawawezi kuongea.
wapo wengi.
Yaani mtu ambaye kidogo mnaweza mkaongea mkajadiliana ni Malcolm. Malcolm na no Marcus. Marcus mimi nishaongea naye sana mijadala mingi kwa dada mmoja anaitwa nani?
Marcos yule baba ana hekima sana, ana busara.
Yaani Marcus tushawahi kuongea mijadala mizito zaidi ya 3 hours na Marcus, tunaongea vitu ambavyo vinaeleweka. Yaani anaongea, anakubali, mnatengeneza point, mnatengeneza hoja.
Sama hawezi kupanda akaongea, Nuruvazi hawezi kutoa nafasi hata ya kuulizwa maswali na mtu ambaye sio wa mlengo wake, kwa sababu anajua nini anafanya.
Ndio maana nilimleta Nuru ile siku nikamwambia tena Nuru alikuja pale mwenyewe akapanda. Alivyopanda nikasema bora umepanda Nuru, tunaomba tukuulize maswali fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Yale aliyoweza kuyajibu aliyajibu, yale mengine tukasema kwa sababu mtu amejitolea mwenyewe kuja kwenye live, sawa, twende nao upepo hivyo hivyo. Aliyoweza kuyajibu aliyajibu, yale ambayo hakuweza kuyajibu tukasema okay, tuwashukuru kwa kutupa tu nafasi kwamba umeweza kujibu haya machache, sawa. Ingawa watu wengine walisema heli Nuru bado tulikuwa tunataka tumuulize maswali, tulikuwa bado tunataka tumuulize maswali. Kilichofuata next day natagiwa kwenye live na watu wananitag, oh, unatukana huku. Nika sasa natukana wapi? Mimi mbona nikiwaga huko kwenye live yangu siwatukani? Mbona wako kwenye live yangu siwatukani? Mimi mbona wao siwatukani? Wao kula wanakaa kule ni kutukana.
Wana kisukari, wana kisukari, wana kisukari, wana kisukari sana.
Ngoja nikwambie, sisi matusi kwetu ni kitu cha kawaida na hatuwajibu watu kwa matusi, kwa sababu tunajua matusi hayatengenezi hoja.
Exactly.
Hakuna mtu asiyejua matusi. Sisi wote matusi tumezaliwa, tumeyasikia ya Kiswahili, tuna mengine tunayatunga mapya, yaani wenyewe tuna kipaji cha kutunga matusi mapya, lakini tunaona kwamba haya hayana maana, hayatengenezi hoja.
Hayana maana.
Sasa wewe ukipanda unasema oh, sijui Nuruvazi kuma mamayo, ndio nini sasa?
Au wana depression wale.
Wewe msenge ndio nini sasa?
Inasaidia nini?
Msema hoja. Watu sisi tunataka kuokoa roho za Watanzania.
Toweni hoja zenu.
Yaani sisi Nuruvazi hatuna shida naye, hata akikamatwa akifungwa, Mafele akikutana naye, hiyo ni shida yake yeye. Ila sisi tunahangaika na roho za watoto wa Kitanzania ambazo wanahamasishwa kwa ajili ya kufanya vitu visivyokuwa na msingi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaongea na Watanzania kwa lugha ya matusi.
No.
Hao wanaotusikiliza watatuona sisi hatuna akili kama wao. Kwa hiyo we have lazima kuwe na difference between them.
Hivi wanajiulizaga kwanza wale kiongozi wao ni nani? Kwa sababu sometimes inaonekana kama kila mtu ana ajenda yake.
Kiongozi wao mjui mpaka sasa hivi.
Nuruvazi na Sama, Nuruvazi na Sama.
Kiongozi wao si ni Nuruvazi?
Nulvazi ndio kiongozi wao,
Na Sama.
ndio waliyemchagua.
Na Sama. Hawajamchagua ila wame take place.
Yani Sama tayari ana laana ya kushindwa tangu mwanzo. Ogopa mtu ambaye ameishi Europe miaka 10. Miaka 10 mtu ameishi Europe, anakaa kwa mwanaume mwenzake, hana makaratasi. Ogopa mtu ambaye ameishi miaka 10 Europe, mambo yamekata. Kwanza yule Sama yule Sama alijilipua kama Mnigeria pale. Passport ninayo hapa, copy mkiitaka nitawapa.
Hebu nitumie.
Pale
Hebu nani
Naomba Eli.
na kutumia Dayoni alijilipua, ngoja niwape historia ya Sama. Yaani kwa nini Sama mimi anipendi?
sikiliza sasa nani Henry, hiyo
Kifumba, ngoja tupewe kwanza story ya Sama.
Tulia,
itume kwa Daniel,
Endelea.
Kizumba tulia kwanza.
itume kwa Boke. Story ataendelea nayo, tunampa maelekezo ya hiyo passport. Itume kwa Daniel, itume kwa Boke.
Hivyo vitu vyote mimi ninavyo, vitu vyote ninavyo.
Boke yuko wapi?
Ambacho waga nasemaga ni hivi kwenye hii platform. Mimi sijawahi kukorofishana na Sama 100%. Niwe mkweli, siwezi kuwa muongo. Mimi nalipua mtu anayelipua, na mimi uzuri waga natoaga matamko kabla sijalipua. Everything about Sama mimi najua kila kitu. Najua majina yake, najua kila, yani hivyo anavyovitaja ili mimi vyote ninavyo. Ila principle yangu ni moja.
Mnaona?
Simlipuagi mtu ambaye hajawahi kunilipua. Niwe mkweli binafsi.
Anakutukana kwenye malaivu yao kila siku yule pale, hawezi kuacha kutukana.
Mimi siwezi, mimi nishampa maonyo
Si hiyo vizuri upo hivyo.
Utampa warning kama
Sisi ambaye alishawahi kutufanyia, ngoja tufanye.
Haya, tuendelee kaka Eli, twende.
wewe piga tu. Wewe David, wewe piga tu. Wewe gonga tu.
Twende nalo.
Sama yule, ngoja niwaambie kitu.
Twende nalo.
Sama yule, ugomvi wangu na Sama ulianza hivi. Mwaka 2024 kuna watu nilikuwa na mambo yetu ya kazi kazi za visa visa hawa. Kuna waliopata na kuna walionyimwa. Sasa wale walionyimwa wale wakaanza kuweka vikundi. Oh, tumenyimwa visa, tumenyimwa visa ili aturudishie hela yetu. Tumenyimwa visa, tumenyimwa visa. Sama akachukua hiyo nafasi. Hakuna mtu alikuwa anamjua Sama. Sama ameinukia kupitia mgongo wangu mimi. Sama akajifanya anatetea wale walionyimwa. Akaenda akawatiatia upepo, wakakusanya 600,000 wakazipeleka Wasafi Media. Wakampa Dida, marehemu Dida na yule nani yule, wakampa marehemu Dida, wakampa yule nani anaongeongea yule jamaa yule.
Huyu nani huyu Mwashamshama, kulikuwa na Marehemu Dida, kulikuwa na nani yule huyo Juma Lokole huyo, kuna kijana mmoja hivi mweupe hivi,
Juma Lokole.
Mweupe anaitwa, nimemsahau.
Nimemsahau jina, ngoja nitaangalia namba yake. Sasa wale ndio wakagawana ile 600,000 walivyokuwa na njaa wale watu wafanyakazi wa Wasafi, wakagawana ile 600,000. Walivyogawana ile 600,000, Idi wakagawana ile 600,000. Walivyogawana ile 600,000,
Anaitwa Idi, anaitwa Babu Idi.
Asante Waldi, wakagawana ile 600,000. Walivyogawana ile 600,000, hiyo siku wakampigia Sama live kwenye kipindi chao, ndio akaanza kutunyea pale. Alivyoanza kutunyea Sama akasema mimi nimeiba milioni 800. Yaani yule pale kwa uongo ndio wa kwanza. Yeye kaiba milioni 800, nimeokoa milioni 800. Wakamuuliza hizo hela umeziokoa, umezipata, umepewa? Hapana, zilikuwa zinaenda kuibiwa, sijui nini na nini na nini. Akaanza kupata ile, kumbe nyuma ya yote, kumbe naye pia anataka kuanza kuibia watu. Baada ya pale anaanza kumsikia, anaanza kuleka live, anasafirisha watu anawapeleka Kakuma, anasafirisha watu anawapeleka sijui wapi, anawapeleka wapi sijui mwenye. Hasa nikaanza kujiuliza, wewe kumbe wewe ulikuwa unauza mafriji, ulikuwa machinga.
Anapeleka watu Ufaransa eti
Ulikuwa unauza mafriji.
kwenye jeshi, eti jeshini.
Leo hii nayo umeanza kupeleka watu. Ninazo mpaka audio za Wapemba wakilalamika Sama kuwaibia, ninazo. Baada ya pale nikaingia live TikTok nikaongea nikasema, Sama, we Sama unaenda kule, Sama unaenda kule unajidai kwamba wewe ulikuwa unatetea watu. Kumbe wewe mwenyewe naye mwizi. Wewe mwenyewe mwizi unaibia watu. Akaja mama mmoja akasema, Sama namjua. Sama alinioa mimi. Huyo tena dada alikuwa mzuri yule, Mungu wangu. Yule dada alikuwa mzuri.
Ndio huyo huwa anamuongeaga kila siku.
Sama alimuoa yule dada, kumbe alikuwa anataka makaratasi kwa yule dada. Alikuwa anataka makaratasi kwa yule dada. Yule dada akamshtukizia Sama. Ndio hiyo imedumu wiki mbili tu. Wiki mbili tu. Wewe ndio gari inadumu wiki mbili kama sio laana.
Shikilia hapo spika kaka Eli na Sama amemrekodi huyo mwanamke zaidi ya wiki mbili hizo zote, kila siku alikuwa anamrekodi akimpiga show. Mwanamke huyo alivyoachana akampeleka polisi, alafu akaja kutuambia TikTok sisi wahaini eti tumtukane huyo mwanamke kwamba kwa nini amempeleka polisi kipindi amemrekodi video wakifanya mapenzi. Kwa Sama akageuka kuwa Batazari ya Ngonga.
Kwanza ni kosa kumrekodi mtu mkifanya mapenzi. Mjinga kweli yule, mshamba. Mshamba, ndio maana pigaga punyeto na watu mafollowers wake huko TikTok. Nitumiaga hizo picha zake anapiga nyeto. Alikuwa anapiga nyeto na binti gani sijui yule.
Toke vinanda jamani.
Umo umo umo.
Ah, inanikwaza.
Unaona? Alikuwa anapiga punyeto. Anawatongoza wanawake mule kuna ile nia anaenda anapiga nao picha zile anapiga punyeto na kimbo chake kidogo utafikiri penseli. Yesu ni mwanaume mwili mkubwa vile wafu unakuwa vile.
Mama, mama, mama.
Mjinga kweli yule, hana akili. Hana akili. Katoka pale ndoa ilivyomshinda akaenda kufeki passport ya makaratasi alikataa pale, akaenda kujifanya yeye ni raia wa Nigeria ili aombe ukimbizi. Unaona? Ikabuma nayo. Alikuwa hana pa kulala yule Sama, alienda kusaidiwa na jamaa moja mkongwe ambaye ni kilema, anafuga farasi. Kwa hiyo yule jamaa ndio akamwambia ngoja ukae hapa kwangu, ila utakuwa unawalisha farasi, nitakulaza hapa kwangu, weka hapa kwangu bure. Kwa hiyo yule alikuwa analazwa na mwanaume mwenzake, lakini kwa payback ni kama yani yeye malipo yake ilikuwa ni kuchamba nani farasi. Kwa hiyo alikuwa anawachamba wale farasi, anawaogesha. Watu wapo huku wanatafuta kazi za nursing, wanatafuta kazi za security, kazi zinazolipa vizuri parawa. Wewe unaenda kuchamba farasi, kama sio laana kitu gani hicho?
Kaka Eli, wengine hawajui kuchamba farasi manake nini. Jamani, alikuwa anafanya kazi ya kutawaza farasi.
Anatawaza farasi. Si bora hata sisi huku Canada tuna chamba wazungu, wanakupa hata na tipu, unapewa hela.
Kaka Eli, kaka Eli, kaka Eli shika.
Watu umejenga manyumba kwa sababu ya hizo kazi, wewe unaenda kuchamba farasi ambaye hana hata shukrani.
Kaka Eli, kaka Eli shika hapo hapo. Sama huyo huyo alienda akaokota tu vijiko, tu sahani sahani, tu mafiriji, tu akaweka barabarani, anauzia vizungu vizee vitu spare, yani vitu used, anauzia wazungu wazee.
Ndio maana nikamwambia machinga yule.
Ni machinga. Haya, huyu hapa ambaye yuko Ulaya. Kama mimi nilikuwa namsingizia huyu hapa kaka Eli.
Sama anaokota makopo Ulaya.
Sama anaokota makopo Ulaya.
Alafu Sama sasa lilivyo lijinga, linapenda sana umaarufu, lakini hajui kwamba umaarufu una saidi mbili. Kuna umaarufu wa faida, kuna umaarufu wa laana. Linapenda umaarufu sio wa maana. Sama miaka 10 hana makaratasi pale, ataenda wapi yule? Ataenda wapi? Mke wake kule aliyemwacha ameolewa na mwanaume mwingine, watoto wake wamezaa mpaka watoto eh?
Na anaitukana serikali, na anaitukana serikali.
Ana mtoto wake mmoja anaitwa Jessica kule, ni malaya, baba hayupo, hajalea watoto wake, hajalea watoto wake, wamesha ku... Sasa cha kushangaza
Ama anatukanaga watu, kumbe watu wana mafaili yake.
cha kushangaza yule mtoto wake anatembea mpaka na marafiki zake Sama ambao aliwaacha kule. Kama sio laana ni nini? Yaani yule ana depression. Depression inamsumbua. Depression inamsumbua na ndio maana amekimbia huko. Mimi nilimwambiaga Sama siku moja, nikamwambia Sama, miaka 10 unapokaa sehemu miaka 10 una makaratasi, hiyo ni ishara tosha kutoka kwa Mungu kwamba hapa sipo ni hapo kutaka. Rudi kwenu. Rudi kwenu. Kaanze maisha upya. Umeng'ang'ania huko Ulaya, umeng'ang'ania huko Ulaya. Wenzake kuna Watanzania wengi wapo pale Belgium. Wanapambana, wanaendesha magari. Sama hana gari, Sama hana nyumba, Sama hana chochote. Sasa yeye alifikia ikiingia kwenye harakati hizi atapata hela. Imebuma kwa sababu sasa hivi kazi zake za kutafutia watu visa, watu waishamshtukizia ni mwizi. Watu waishamshtukia muda mrefu.
Kipindi cha
Na hizi
Watu
nyuma wakati
ameungana na Chadema,
waishamshtukia ni mwizi.
anapiga kipindi cha nyuma wakati anapiga nondo,
Tone Tone wanampunguzia. Tone Tone wanampunguzia hela zaidi.
Mjinga kweli yule.
wakati anapiga nondo tulikuwa tunaona wateja wake kwenye comment anasema, we Sama mwizi, Sama turudishie hela zetu, Sama umetuibia. Kipindi kile tunapiga nondo, Sama kama zioni zile comment.
Ngoja niwatafutie kiclip hapa nikiplay hapa. Endelee. Nani Kizumba au mwingine aendelee.
Ah, hebu kwanza tupige hivyo kidogo maana.